Yo, mambo vipi, inakuaje kama kawa? Mimi naitwa Chris Favors, karibu tena hapa SNS kutazama interview nyingine. Leo napiga tena story kwa mara nyingine na GoodLuckGozbert, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea hapa 255 Tanzania. Utakumbuka kuna kipindi alikuja hapa tukazungumza mengi sana kuhusu muziki wake na maisha mengine pia. So leo amekuja hapa ana albamu yake mpya ambayo inaitwa Campaign. Tutaizungumza album, lakini pia na kazi zingine na mambo mengine mengi sana ambayo yanamhusu yeye kama msanii na maisha yake mengine. GoodLuck, ni aje?
Safi sana za siku.
Salama kheri wanasema.
Kheri sana.
Au kuna salamu maalum ya kigospel gospel ambayo mnasalimiana sana wapendwa tunasema?
Bahati nzuri mi nakutana na watu sampo zote, tunasalimiana hivyo tu, mzima mzima, kaka salama salama, yes, mambo vipi, poa poa.
Okay. Heri heri. Mambo vipi, yanaendaje ndugu yangu?
Yeah, tunashukuru Mungu kwa kweli mambo ni safi.
Mimi na wewe hatukutani sana, tunakutana kwenye matukio kama haya tu.
Yeah.
Sio mtu akusema pengine tunakutana mara nyingi mara nyingi sana. Najua ni vingi sana vimetokea hapo katikati tangu kipindi kile mpaka sasa hivi. Life ikoje so far?
Life is good, bro. Life is good. Yeah, life is.
Life is good. Hongera sana kwa albamu yako mpya Campaign.
Asante, nashukuru sana.
Exclusive kabisa kupitia Boomplay, watu wanaisikiliza. Kwa nini labda imeenda kwenye platform moja? Of course nimeona Boomplay pia wakifanya na wasanii wengine, kwa maana kwamba ngoma ama album wanaziweka kwanza huko na baadaye zinakuja kwenye platform nyingine pia.
Yeah. Utaratibu ni kwamba Boomplay kama Boomplay huwa wana utaratibu wa kutengeneza albums like wao kama wao, so wanaweka budget and then wanasema like this year tunataka kufanya labda na certain artist, tufanya na artist huyu na huyu na huyu na huyu. Ndicho kilichotokea. Kwa hiyo unapoona album inakuwa exclusive labda Boomplay, nyingi zinakuwa ni hivyo, au labda maduka mengine yoyote online ambako muziki unakuwa unauzwa.
Okay. So tayari jamaa wamesha secure ule mzigo wa kwao.
Yeah, wamesecure, so unafanya na as long as tayari wameshalipia gharama nyingi, so inabaki ni hivyo.
Kwa baada ya muda itakuja kwenye platform nyingine ama ndo milele itabaki huko?
Yeah, no, after sometimes platform nyingine pia zitakuwepo, lakini exclusive ilikuwa Boomplay.
Kwa nini jina la Campaign limetumika kama jina la album?
Kampeni imebeba kila kitu, kwa maana ya kwamba unajua tafsiri ya kampeni inaeleweka, ni kupigia debe.
Yeah.
Kampeni ni kupigia debe, like unapigia debe jambo fulani. So wimbo unaitwa Nitafanya Kampeni za Wema Wako Wajue Mungu ni Mwema. Hiyo ni jina la wimbo, I mean, ni chorus ya wimbo wa kampeni. Kwa nini kampeni ikabeba album? Ni kwa sababu kila kinachozungumzika kwenye hiyo album ni kupiga debe juu ya wema wa Mungu.
Yeah.
Yeah.
Lakini so far so good, nimeona pia mapokezi, namna ambavyo watu wameipokea album yako ni makubwa sana. Na ukiachilia album kuna wimbo Wacha Waone. Huu haupo kwenye album ya Campaign.
Yeah, hapana, haupo.
Umefanya na Martha.
Yes.
Okay, nimeona pia reaction ni kubwa sana mtandaoni. Umewapa dozi, naweza kusema mfululizo mashabiki zako wa muziki, album at the same time kuna project ambayo inajitegemea, Wacha Waone inaenda pia.
Yeah.
Kwako hii inakuwaje? Unawezaje kumaintain kupromote kazi, I mean project zote hizi kwa wakati mmoja?
Okay, wakati natoa hizi nyimbo zote nilitoa single ya Wacha Waone ambayo kimsingi ilikuwa inapatikana kwenye platform zote na ni collabo.
Yeah. Zote, yes.
Album na tulikuwa tuko tumerelease wimbo mmoja tu wa kampeni ambao unapatikana exclusive kwenye Boomplay peke yake. Na unapoongelea hizi platform za online, kuna watu si wateja wa Boomplay, na kuna watu ambao platform baadhi hawawezi kabisa kuzigusa.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba kuna watu ambao wako katika platform nyingine pia wanatamani pia kukusikia au kukusikiliza na hawawezi kabisa kwenda Boomplay, au ndio tuliwapatia. So ni kama nili target kwamba okay, nitatoa collab, nyie huku ambao bado hamwezi kuingia kwenye exclusivity ya Boomplay, mtakuta mnanisubiri wakati mnaendelea kupata huu wimbo.
Wacha Waone.
Wakati exclusive imeisha, mtakutana sasa na hii nyingine kwenye hizi platform zingine.
Okay.
Ndicho kilichotokea.
Okay, nice. Tutazungumza baadhi ya kazi zingine baadaye, lakini so far nikurudishe kwenye page yako ya Instagram, kwa sababu wakati ambapo unajiandaa kutoa album kuna baadhi ya ushuhuda ambao shuhuda ulikuwa unaziandika kwenye page yako.
Yeah, za kampeni.
Yes, kuhusu campaign. Kuna sehemu unasema ulipitia depression miaka 3, msongo wa mawazo.
Yeah.
Ulikuwa unapitia kitu gani? Nini kilitokea?
Vilitokea vingi. Unajua kwenye career, especially kwa musicians watakuwa wananielewa. At some point huwa inafika hatua ni kama kila mtu anaku expect to keep up. Kila mtu anaku expect uwe tu sawa.
Kila mtu anakuexpect udeliver ama utoe kwa 100% katika wale ambao labda wanakuwa wanatutazama.
Yeah.
Wanafuta upande mwingine wa ubinadamu wa kuwa mtu, hawaamini kama okay, unakuwa at some point ukishakuwa like public figure unatolewa kwenye zile exceptional excuse zote. Yani watu wanakuwa na expect wanatakiwa utoe nyimbo, na sio nyimbo tu, nyimbo nzuri. Wanakutoa kwamba okay, unaweza pia kuwa na familia, unauguliwa na mtoto labda, kuna machangamoto, kuna vitu vingine pia unapitia ambavyo kibinadamu unapitia kama kawaida.
Yeah.
Alafu at the same time huku nje watu wanakuwa wanataka ukeep up. So nilikuwa najaribu kuzungumza namna ambavyo upande mwingine wa maisha, namna ambavyo Mungu ameonekana kwenye maisha yangu nje ya muziki, yale ambayo Mungu alifanya tofauti na muziki. Yani watu wanakujua kama mtu maarufu ndio, lakini kuna maisha binafsi ambayo unapitia, kuna challenge tofauti tofauti ambazo unakutana nazo, vitu vingi tofauti tofauti.
Yeah.
Kuna wakati pia unainukiwa na maadui ambao wako nje ya muziki, wako tu kwenye maisha yako ya kawaida na vitu vingine vingi ambavyo unapokuja sasa kumshuhudia Mungu kwenye muziki wako, ina maana umemuona Mungu kwenye maisha yako ya kawaida. So speaking of depression, kuna wakati nilichoka, kuna wakati nilikata tamaa, kuna wakati nilikuwa nazima simu kabisa. Kuna wakati hata manager anaweza kukupigia simu like kuna hiki na hiki na hiki, naambia tu turn off, siwezi, sifanyi. Yani hivyo ilikuwa tu ni hizo, sifanyi, siwezi, siko sawa, unaona. Na at the same time unajitahidi pia ku keep up na audience ambayo ina expect 100% uendelee kutoa.
Yeah.
Kwa nikikwambia ni miaka 3 huwezi kuelewa, kwa sababu ndani ya hiyo miaka 3 umeona kazi zinatoka kama kawaida, kama hakijatokea kitu, lakini kuna vitu vingi tu ambavyo najua wengi watatamani kuvisikia.
Yani kama hakijatokea kitu.
So kuko na platform yangu ambayo after sometimes nitakuwa na share vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinatokea.
Okay.
That's why kwa nini nakwambia usikate tamaa, kwa sababu kuna watu wanakuangalia, kuna watu ambao wanakutazama, kufaulu kwako ndio kufaulu kwao. Hauwajui hao watu na wala hawakwambii kama wanakufuatilia, lakini they are watching. Kwa hiyo wanachotakiwa kukiona kwako ni hicho, kwamba unatakiwa kuona ushindi, sio kushindwa.
Yeah.
Na unapokuja kutoka nje kushuhudia, unatakiwa ushuhudie ushindi ili wao waseme okay, hata kama sisi tunapitia hivi pia tunatakiwa kujua target na focus kubwa ni ushindi peke yake.
Na tunaweza tukavuka pia.
Yes, tunaweza kuvuka pia. So kwa nini nitakuja kushare hizo kupitia platform za kwangu. Kwa wale ambao wananifuatilia YouTube, subscribe to, kuna channel inaitwa GOZBERT Ministries. Unaweza kupata nafasi ya kuona kila kitu, kila kitu nitashare huko. Sijaanza yet, but kila kitu kiko like 99%. So nitaanza kushare huko, watu wataona vitu vingi extra zaidi ya wanavyomjua Goodluck huyu wanayemsikia kwenye kuimba.
Okay.
Yeah.
Tutakuja kuzungumza kuhusiana na hiyo, nataka kufahamu zaidi, lakini at least kwa uchache tu.
Yeah.
Vitu ambavyo ni specific vilipelekea Goodluck akaingia kwenye msongo wa mawazo. Usiseme vyote, baadhi maybe ambavyo unaweza kusema kuna kitu fulani 1 2 3 ilitokea, either kwa namna moja ama nyingine ikanisababishia nikawa siko sawa.
Mi sio mtu wa kuspecify, unajua kuspecify vitu kwamba hiki hiki hiki, kwa sababu naamini siku zote nimekuwa naamini unaweza kuwa unapita challenge alafu anayetutazama sasa hivi tunaangaliwa na dunia, ujue kuna mtu akiangalia depression yako anakuambia ko bro, hii kakudepress yani.
Yeah. Yeah. Mbona kawaida sana.
Yaani kakudepress, una depress vipi kwenye kitu kidogo kama hiki, bila kujua uzito wa kile ambacho kilikuwa kimewait kwenye wakati huo.
Okay. Yeah.
Unajua ni tofauti sana mtu umetoka labda si nikwambieje, mtu anaweza kukwambia nimekutana na dereva wa Uber leo kanifokea sana. Amenifokea sielewi shida ni nini. Kumbe huyu dereva ameisha turn off, yani wamemturn off wateja kama watatu kote anaenda, anafika wanazima labda simu. Mwingine amefika anamwambia bana mimi nimeahirisha, wewe nenda cancel sijui nini zote.
Sha cancel. Yeah.
So unakutana naye wewe ni mtu kama watatu. Alafu pia umechelewa labda hata kuingia kwenye gari. So alafu unafika unamwambia labda bwana samahani ndugu yangu, nilitoka nikijua nina hela, kwa naomba pesa nitakutumia baadaye. Unashangaa na waka moto. Ni kitu kidogo tu ambacho probably alitakiwa akuelewe, ni excuse ya kawaida ambayo kila mtu anapitia, lakini kumbe hujui huku nyuma kaisha kutana na wateja wangapi ambao tayari wamesha haribu siku yake.
Yeah.
Ndio sababu Kila kitu kwa mtu kina thamani kwake kuliko kwa mtu mwingine. So kwa nini huwa sishare? Kwa sababu sisi tunapokuwa kama public figure unaonekana jamaa bwana, kwa hiyo yani wewe uko perfect yani, afu shida yako sio kwamba eti unataka ututishe sana.
Uko perfect, yani huwezi kuwa na shida.
Unakuja na shida hapa na unaambia bwana vipi bwana, sasa mimi ndugu yangu bwana, unajua ilifika hatua nilifukuzwa kodi. Hii bro, ulifukuzwa kodi? Ulifukuzwa kodi mzee, si tunalala kwa mageto ya washikaji miaka huu mwaka wa 6 sasa, mimi sina pa kuishi, wewe unalalamika kufukuzwa kodi, mbona kitu cha kawaida kidogo.
Yeah.
So tushei hivyo sana sana, lakini to be specific ni kwamba nilipitia vitu vingi sana. Utanishangaa sana kwa nini si disclose, ni kwa sababu tunataka watu waje waviangalie, specific exclusive pale.
Okay, exclusive kupitia. Okay, sawa. Ulifika point mbaya kwa sababu kuna watu wanapitia depression, wanatamani commit suicide kwa maana ya kwamba kujiua na nini.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa mbaya kiasi gani kwako?
Sijui kama kuna mtu anapitia hii. Umewahi kufika at a certain point miaka kama 3 nyuma huko kabla zamani muda, umewahi kufika like at a certain point unaona kama okay, sitaki kubaki a failure. I don't wanna feel like mimi nimefeli, unajua. Sijui kama umewahi kutokea umesimama hivi labda let's say mimi haijanitokea, lakini sijui kama umewahi kumtokea mtu umesimama hivi alafu hauelewi unafikiri kuhusu nini zaidi tu labda ya kujiua, and then kuna gari inapita unasema au nijirushe kwenye hii gari, and hilo wazo linakuja loudly kwenye kichwa chako, jirushe jirushe jirushe, and then una yeah, but not kwenye hiyo situation kama hiyo.
Yeah. Yaani ulifika katika hiyo point? Oh. Okay.
Mimi nakumbuka ilinitokea, nilikuwa kuna tamasha, it's like kuna kama tumebakiza kama masaa 2 kuperform. Manager nimemwacha, yuko kwenye room yake, nilipita tu, vipi fresh fresh bwana, mimi naenda juu bwana. So okay sawa. So nikapanda lift, nimeingia kwenye room yangu, nimekaa, nikatoka, nikapanda juu. Ilikuwa ni kama gorofa ya 5 hivi. Niko juu na nimekaa, and then kwenye kutafakari, nikasema hivi vitu vyote vinatokea, like if I end my life here, kama nikimalizana na maisha yangu hapa, I think nitakuwa nimepunguza vurugu nyingi sana. Yani nitakuwa nimepunguzia watu mizigo, nimepunguzia maadui mzigo, nimefanyaje? By the way, unajua ukiondoka historia yako ni inakaa wiki moja tu watu wanasahau, unaendelea na mambo yako na maisha yako yanakuwa yameishia hapo, and that's that.
Wanasahau, yeah.
So the moment umefikiria kitu kama hicho, unasikia yeah, kabisa niko juu.
So hapo kwenye hilo jengo ukatamani kujirusha, ulikuwa unatamani kujirusha ghorofani.
Imagine kuna watu wanakusubiria and wanaona wewe like uko sawa, kila kitu kiko perfect, but then at the same time umechoka sana, you need strength. Nakumbuka nilikuwa nimesimama kwenye balcony, I almost jumped, kidogo niruke,
Wewe.
but nikasikia tu ndani roho wa Mungu ananiambia ingia ndani. So nikatoka kwenye balcony nikarudi kwenye bed, kwenye kitanda nikakaa. Now kuna tukio linapotaka kutokea, unakuwa unasikia kuna ile pressure ya kutaka kulifanya, but then unapoahirisha ndio senses zinaanza kuja. So unaanza kufikiria like okay, haujiumizi wewe.
Yeah.
Wewe kwa sababu anayekufa hajui chochote. So unapoondoka, kuna mzazi labda, kuna ndugu, kuna marafiki ambao wanakupenda ambao ni better kuliko wale ambao unahisi wanakuchukia. Wako watu wa muhimu ambao Mungu amepanga ukutane nao wiki ijayo tu, lakini unataka kumaliza kila kitu kwa kuwa selfish.
Yeah.
Unajua committing suicide ni kuwa mbinafsi. Unajifikiria wewe, unaona tu wewe ndio umechoka, unaona ni kama wengine hawastahili furaha ambayo wewe unaweza kuwapatia, hauwahurumii wengine pia, haufikiri machozi ya wengine. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa, lakini namshukuru sana Roho Mtakatifu ambaye alinirudisha ndani.
Yeah.
Alafu then nikapata hiyo nafasi ya kutafakari, sikuona tena umuhimu wala hiyo sababu ndani yangu, nikafanya tu maombi, nikasikia amani kwangu, na hakuna mtu amejua. Yani leo ni exclusive hiyo nakwambia, lakini hata manager mwenyewe anakuja kunistoa, bwana twende, niko sawa, na hajui chochote.
Okay.
Yeah.
Damn it. Ni kazi sana kuweza ku control hiyo kitu.
Yeah.
Nimeona pia umeandika unasema katika hiyo miaka 3 ya depression ulikuwa unakutana na message nyingi sana, DM na nini.
Yeah.
Watu mwingine anakusimulia matatizo yake, mwingine kaka nisaidie kiasi maybe hiki na shida hivi 1 2 3.
Yeah. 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 Yeah.
Zilikuwa zinafanya ujisikiaje wakati ambapo pengine unapitia matatizo watu hawajui na wao wanakusimulia matatizo yao wakiamini kwamba wewe hauna matatizo?
Yeah. I've always prayed Miaka yote wanaomba Mungu anijalie uchumi mkubwa sana. Sionagi sababu ya mimi kuwa tajiri, lakini kila ninapofikiri idadi ya watu ambao wanaweza kunifikia mimi kama tajiri, naona kuna kila sababu ya mimi kuwa tajiri.
Okay.
Sio, elewa.
Yeah.
Yaani mimi sioni kama like okay, utajiri ni nini, kwa sababu tajiri hata awe na jengo kubwa vipi, still analala kwenye chumba kimoja kidogo tu. Tajiri hata awe na majengo mangapi anayomiliki, sitting room atakayotumia ni moja, kitchen, jiko, kila kitu ni kimoja tu, ni hivyo tu, hiyo tu kitu kidogo, amani na nini na nini. So hauna haja ya kuwa tajiri. Lakini ninapofikiri juu ya wale watu, idadi ya watu wanaonifuata, naona okay, kuna kila haja ya kuwa tajiri. Kwa nini? Kwa sababu okay, at some point tuko kwenye ulimwengu wa social media, eh? Ulimwengu ambao mtu anaweza asimfikie mjomba wake wala shangazi yake, lakini kwa sababu anakuona wewe akafikiri unaweza kuwa msaada kwake.
Yeah.
Huwa najisikia vibaya sana ninaposhindwa kusaidia watu kwa namna yoyote ile. Yaani mtu hata amekuomba 10,000, basi hata buku, hata umsaidie 1,000, kwa sababu mkiwa 10 mna uwezo wa kumsaidia 10,000 anayohitaji. Kwa unaposhindwa kumsaidia mtu inauma. Well, nafuatwa na watu, mtu anakufuata DM. By the moment ambapo wewe unapitia sio tu depression, una stress, una pressure ya familia, maisha na nini na kila kitu, huduma yako, kuna vitu havijashoot, kuna sehemu umewekeza mradi, mradi umekwama, vitu vingi tu vya kimaisha. At that same moment mtu anakuja anakuandikia, kaka, na nimepungukiwa, nahitaji ada ya shule, nimeshafanya kila kitu, anakutumia. Unajua sa ukiwa na mahitaji pia wala hata ujali kama unayemtumia hayo anasoma au asomi. So unakuta kaisha tuma certificate, katuma kila sehemu, hatua yote kakutumia kuprove tu, yani kukuhakikishia kwamba okay, ninachokwambia ni ukweli.
Yeah.
Alafu anamalizia pale kwamba naomba unisaidie. Okay, mind you, mtu akifikia hatua ya kukwambia kitu kama hicho, ana uhakika wa asilimia 99.9 kwamba utamsaidia.
Tumsaidie, yeah.
Na especially anapokuja mpaka na ushahidi, anajua yani hauchomoi. Okay, unatamani umwandikie pia vitu unavyopitia at that same moment. Na semi sio kwamba eti inatokea kwangu mimi, na uhakika hata kwa ndugu pia na marafiki ambao sio ma public figure, sio watu maarufu, inatokea pia wakati mwingine kuna mtu anakuandikia vitu, unatamani uanze kumsimulia matatizo yako, lakini unagundua okay, hatoniamini pia. As long as haamini kama unaweza kuwa huna, yani hawezi kukuamini.
Haamini kama unaweza kuwa huna. Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati unachagua kukaa kimya. The moment umechagua kukaa kimya, sio tu inamuumiza, lakini inamtengeneza kuwa adui mwingine pia. Kwamba okay, jamani, niliwahi kumuomba nisaidie wakati wa shida, alafu alikaa kimya. Hakujua wewe unapitia nini, lakini ndio hivyo, ndio binadamu, ndio tunafikia hapo. So huwa naumizwa sana pale ambapo nashindwa kumsaidia mtu by any means. Hiyo ndio sababu pia kila siku naomba niwe tajiri. Level ya uchumi nilionayo sasa hivi haitoshi kuwasaidia watu wanaonifikia kwa ajili ya mahitaji. Wako wengi, wengi sana.
Okay.
Yeah.
Kuna moja post nitapenda nisome hapo, uliandika, sema nimegundua mimi na mpenda sana Yesu aise.
Okay.
Mnavotukanwagwa, zodolewa, tengenezewa bla bla, ukaandika ukaweka picha ya Haji Manara hapa.
Okay. Haji, yeah.
Maelezo mengi sana umeweka hapa chini.
Yeah.
Point yako ilikuwa ni kwamba watu pengine wana perception ama mtazamo kwamba kuna hela mnapiga labda kwenye Injili, lakini sivyo ambavyo ilivyo.
Yeah.
Ulikuwa unataka kuwaaminisha nini watu kwenye hii post?
Okay, post kwa wale ambao wananifuatilia social media natumia GoodLuckGozbert, unaweza kuona hiyo post. Ina picha ya Manara lakini caption ni tofauti, na hata niliandika kitu hicho.
Tofauti.
My point was, point yangu haikuwa tu kwenye hiyo picha, ina vitu vingi. Kwa ambaye atasoma ataelewa.
Yeah.
Ina vitu vingi, na nakumbuka ni kipindi ambacho kulikuwa kuna sekeseke tu la kimpira. So far mimi sio shabiki sana wa mpira, lakini at some point sio Simba sio Yanga, lakini at some point na kuna vitu naviona pia and kuna vitu najifunza.
Okay. Sio Yanga wala Simba wewe.
Mimi ni mtu napenda kujifunza kutokea kwenye mazingira tofauti. Target kubwa ilikuwa ni kujaribu tu kuelezea yale ambayo mtu anaweza kuwa anakutana nayo at the same point, lakini akabaki kusimamia msimamo wake. Sijui umenielewa?
Yeah.
Akabaki kusimamia kwenye kile anachokiamini. Kuna point ambayo wewe umeiona hapo ya kwamba kwenye muziki wa Injili sio kwamba tunalipwa pesa nyingi. So far so good. Hata mashabiki wanajua kwamba kwenye muziki wa Injili tunakutanaga na zile mtu anakwambia Huyu tapeli anatuibia pesa zetu, huyu amejificha kwenye kivuli cha udini, umenielewa, ili kuchukua pesa.
Mm. Yeah.
Lakini at the same time mtu ambaye anaongea vitu kama hivyo hajawahi kusupport chochote kile kinachohusiana na dini. Okay, tuachane na dini. Hajawahi kusupport chochote kinachohusiana na wewe kabisa, hajawahi.
Mm.
Kwa sababu kama ameshasema wewe ni umejificha kwenye mwamvuli wa dini, si ndio?
Mm.
Kwa lugha nyepesi ni kama anakwambia hakufuatilii.
Yeah.
Kwa hawezi kukutana cha kwako chochote akanunua. Umenielewa?
Mhm.
So anapata wapi mawazo ya kuanza kufikiria unamwibia ikiwa hata pesa yake hajawahi kuitumia kwenye chochote cha kwako?
Mhm.
Unagundua kwamba kuna chuki nyingi sana za watu kulingana na mitazamo pasipo kujua uhalisia. Muziki wa Injili ni maisha ya mtu, ni kile ambacho anakiishi.
Mm.
Faida nyingine zozote ambazo huwa zinatokana na muziki wa Injili, nafikiri watu wanajua. Hali ya kimuziki wanaijua, especially kwa Tanzania.
Mhm. Yeah.
Ukiongelea kwa YouTube, watu wanajua YouTube sio platform inayolipa.
Kabisa.
Sio platform inayolipa.
Hapo kabla hujaendelea nikuchekeshe kitu.
Na watu, yeah.
Kuna moja ya msanii sitaka kumtaja.
Yeah.
Aliandika siku moja kitu akawa analalamika akisema kwamba amedhulumiwa na msanii mwenzie. Akasema imagine wimbo umepiga sijui views milioni 2 lakini mimi sijapata hata 500 sijui na nini nini.
Yeah.
Akawa anasema hivi, kwa mfano labda katika views milioni 2 view, mtu mmoja alo view ameingiza 500.
Yeah.
Umeona sasa kile zilivyokuwa.
Yeah.
Bila kuelewa namna gani ambapo pengine watu wanatengeneza hela na YouTube sio kwamba ina pesa kihivyo, ni sehemu tu ambayo unaweza kusema hela za vocha labda unaweza kupata, ila sio kusema pesa za kusema yeah.
Yeah, mitazamo. Hapana. Yeah. Yeah. Kabisa. So unakuta labda YouTube, we unaelewa hii knowledge.
Mhm.
Nimeona Brother Sky amewahi kuitoa siku moja akaelezea sana sana kuhusu YouTube.
Mara nyingi sana. Yeah.
Normally video ukiangalia video yangu moja unaweza kuona budget.
Mm.
Video yangu moja naweka YouTube unaweza kuona budget. Sio chini ya milioni 3. Sio chini ya milioni 3.
Mhm.
Any video sio chini ya milioni 3. Na mfano unapotengeneza kazi ukapata labda viewers milioni 1, hiyo pesa unaweza kwenda kuichukua ni kitu kama 700,000 hivi, zikijitahidi sana 8, na ina depend umeangaliwa kutoka kwenye society ya watu wapi, labda ni Tanzania au Kenya, kulingana na hizo tofauti differences za rate za kiuchumi pia zinavyocharge YouTube.
Mm. Yeah. Kabisa. Mm. Mm.
So unaweza kukuta viewers labda milioni, ukienda kuchukua unachukua 700,000. Umeelewa?
Mm.
Mind you, ukishachukua hiyo 700,000 sio kwamba wakifika milioni 2 unachukua 700,000 ukijumlisha 700,000. No, unaenda kuchukua 700,000 tena kwa sababu kuna milioni 1 tu iliyoongezeka, ambapo kutoka milioni 1 kwenda milioni 2 inaweza kuchukua kipindi hata cha mwaka mzima.
Mhm. Mm. Kabisa.
Kwenye video umeweka milioni 3 au 5 au 10 kwa wakati mmoja, pup. You're not getting that money.
Mhm.
At the same time anakuja mtu anasema wanapata hela nyingi sana kupitia YouTube. Pesa gani?
Mm.
So unagundua kwamba perception zimetengeneza chuki na uadui na watu kufikiri vitu visivyokuwa sahihi ambavyo vinafanya watu wawalazimishe watu kutokufocus kwenye uzuri wa kitu au ile sacrifice ambayo mtu anaitoa au ile commitment ambayo mtu anaweka kwenye kazi yake.
Mm.
Wanajikuta wanataka kuwaaminisha watu wengine pia waamini kwenye kile wanachokiamini wao, kitu ambacho kimekuwa kina disappoint sana kwa artist, lakini pia waimbaji wa muziki wa Injili.
Mhm. Goodluck, nikikuangalia na namna ambavyo una muziki wako ulivyo, wewe mwenyewe maisha yako ambayo unatuonyesha kwa mitandao na nini, umepitia mengi sana ambayo sijui kama unajua kila mtu ana yake aliyoyapitia, lakini inawezekana ikawa ngumu pengine kwa mtu kujaribu kuvaa kiatu chako, kubeba uliyopitia na akaweza kuwa hapa ulipo.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Kitu gani kimekuwa kinakupa nguvu ya kusogea siku zote? Na nimeona pia kwenye kazi zako, kwa mfano hata hii Wacha Waone, ni kama majibu, acha Mungu pengine awashangaze wale ambao pengine walikuwa wananiombea mabaya, wanani hivyo, unajua mambo kama hayo.
Yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah.
Kipi kinakupa nguvu ya kuweza kuamka? Kwa sababu age yako pia sio kusema ni mtu ambaye mkubwa hivyo, unajua kuna wale unanipata vizuri.
Na my experience. Yeah.
Kipi kiko nyuma?
Mungu yuko nyuma. Kaka, trust me.
Mhm.
Kama nilivyokuambia, kuna wakati nilikuwa nafika sehemu nasema mimi sifanyi, nimechoka, siwezi, siendelei.
Yeah.
Lakini Roho wa Mungu anainuka, anakwambia, anakupa tumaini jipya. Wakati ambapo umefika hatua umechoka, umekata tamaa, aliyeianzisha ile kazi ndani yako anakutia moyo.
Mhm.
Kwa hata mfumo wa maisha mimi naoishi, namiliki magari, unajua, naishi pazuri, nakula chakula kizuri, lakini hata nikianza kufanya calculation ya namna gani napata pesa, sielewi.
Yeah. Mhm.
Yaani ni neema tu ya Mungu inakuvusha. Umefikaje hatua mpaka umeanza kuinvest kwenye vitu vingine na pesa inakuja, huelewi.
Mhm.
Kwa hiyo ni Mungu tu ambaye kwa sababu ndio shughuli yake. Ingekuwa shughuli yangu bro, ningesha give up.
Mhm.
Ingekuwa ni kazi yangu nasema bwana mimi nafanya hiki kwa sababu yangu mimi, ningeisha acha, kwa sababu trust me, ukiwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, especially kwenye nchi kama hii ambayo watu wote wana mitandao, unajua kila mtu ana simu yake, kila mtu ana uhuru wa kukupiga mtaa masaa yoyote anayojisikia kupitia mtandao.
Mm. Mm. Yeah. Mhm.
Ni rahisi sana kuquit, ni rahisi sana kuacha, kwa sababu wakatisha tamaa ni wengi, watu waliofeli ni wengi ambao wako tayari kukukatisha tamaa we pia ufeli, afu waseme da, ndio hivyo, bora sasa ulitusumbua sana.
Mm.
Wako wengi sana.
Yeah.
So ingekuwa ni kazi yangu mimi, definitely ningesha quit, lakini kwa sababu sio mimi niliyetamani kuwa mwimbaji wa Injili, ila kuna kitu kiliweko kwangu na Mungu mwenyewe, na ndio ana support, ndio sponsor mkubwa.
Mm.
I say I will never quit.
Mhm.
Yeah, siwezi acha.
Zamani kwenye Injili ilikuwa ili msanii wa Injili aone faida ya muziki at least angalau lazima atoe album na nini, lakini kidogo maisha yamechange sasa hivi, mtu anaweza akatoa single tu na ukaona amehudhuria kwenye huduma mbalimbali na nini, single moja tu. Unamwambia nini mtu ambaye pengine ana mawazo ya kuingia kwenye muziki wa Injili sasa hivi akiamini kwamba mapene change yapo huko, pesa zipo huko?
Huku pesa hakuna. Huku pesa hakuna. Na unajua unaweza kumwambia mtu akakwambia unaniambia alafu we bado unafanya.
Yeah.
Hii sio biashara.
Mhm.
Kweli nakwambia ukweli. Kwa kama hautaniamini ni sawa pia, unaweza kufanya, ila usije kusema hukuambiwa.
Mhm.
Umeelewa? Huku pesa hakuna. Kwa nini pesa hakuna? Kwa sababu sio biashara. Kila tunachokifanya tunakifanya kwa upendo. Kila tunachokifanya tunafanya kwa sababu tumeitwa. Kila tunachokifanya tunafanya kwa sababu Mungu yuko hapo. Kwa hiyo usije kushangaa wengine wanapataje pesa.
Mhm.
Hapana, ni kwa sababu nyuma yao kuna Mungu ambaye anataka wafanye. Kwa hiyo yeye ndo ana sponsor kila kitu.
Yeah.
Ukikumbuka story ya safari ya wana wa Israel kutoka Misri kwenda Kanaani, umenielewa?
Mhm.
Mungu hakuwa anaacha kuwasikiliza wana wa Israel kwa sababu wanakosea. Alikuwa anawasikiliza na anawafanyia kwa sababu yeye ndo aliyewaanzishia safari.
Mhm. Yeah.
Yaani yeye kwa sababu alisema atawatoa kutoka Misri kwenda Kanaani. No matter how arrogant, ujinga na kila walichokuwa wanafanya wanazingua katikati ya safari, alikuwa anawahudumia chakula kwa sababu yeye ndo aliyewatoa Misri kuwapeleka Kanaani.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ukiona kuna waimbaji wa Injili wana survive, wanaishi, ni kwa sababu Mungu ndo alianzisha hizo safari zao. Ukianzisha safari yako unataka kutoka Misri kwenda Kanaani, hujaambiwa, hujatumwa, una ahadi na mtu, kaka, unafia hapa bahari ya Shamu hapa tu.
Mhm. Autoboy. Sawa, nafahamu wewe ni mwandishi mzuri sana GoodLuck.
Yeah.
Umeshaandikia pia baadhi ya wasanii wa Bongo Flava wanafanya muziki mwingine tofauti na Injili.
Yep.
Nataka nielewe, na hii nitakurudisha pia kwenye album yako Campaign. Wakati unaandika ngoma zako, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa nyuma vinakuhamasisha, okay, sasa hivi na feel like niandike kuhusu kitu fulani, ama unaandika kutokana na just tu ambavyo experience ya maisha tu ya kawaida na nini. Mfano mzuri nitakutajia baadhi ya ngoma na utaniambia nini kilikuwa nyuma yake kilichokusukuma pengine kuandika hivi. Kuna wimbo namba 4 unaitwa Wakalale. Kuna wimbo namba 9 unaitwa Samehe. Kwanza hizo nyimbo mbili.
Okay, uandishi wa nyimbo kwa maana ya nyimbo kama nyimbo, wimbo kama wimbo, ni kipawa, ni talent.
Mhm. Yeah. Mhm.
Umenielewa? Lakini kuwasilisha ujumbe sawa wa kimungu, ujumbe ambao umebeba kusudi la Mungu, umenielewa?
Mhm.
Sio kipaji, sio kipawa. Yaani utunzi ni kipawa, lakini kuwasilisha kusudi na ujumbe wa kimungu sio kipaji.
Mhm.
Ndio maana wako watu ambao hawawezi kutunga, lakini wanaweza kuwasilisha ujumbe wa kimungu kwa namna nyingine yoyote.
Mhm.
Na kuna watu ambao wanaweza kutunga, wana kipawa cha utunzi, lakini hawawezi kuwasilisha ujumbe wa kimungu.
Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapotaka kukutumia, anatumia vyote alivyowekeza ndani yako. Mfano, kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa kama Samson.
Yeah.
Wana mabavu, wana nguvu, wana kila kitu.
Mhm.
Wengi ambao probably wangeweza kupambana na Samson, ambao probably tunaona Wamasai wangapi wanaua simba na wanakuja town wanatuambia tu mimi nimeua simba sana huko.
Mm, kawaida.
Ni kitu cha kawaida.
Mm.
Lakini linapokuwa la kimungu, Mungu ana invest kusudi La kwake. Na hilo kusudi ndio linalokuja kuzaa matunda. Kwa ina maana Samson ukimtoa kwenye kusudi la Mungu bado ana uwezo wa kupigana kama kawaida. Yaani usifikiri eti Samson ungekutana naye hivi, hata kama Biblia inasema alipokuwa anajiriwa na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu alikuwa anamjilia Samson. Samson hajajiliwa na Roho wa Mungu, one on one ukamtesti ungempiga.
Unaweza ukamudu yani.
Huwezi kumudu bro, anakupiga vizuri kabisa na anakukalisha. Lakini alipokuwa anajiliwa na nguvu za Mungu, alikuwa anajiliwa kwa ajili ya kusudi la kimungu. Kwa unapokuja kwenye swala la utunzi, mimi ninapoandika nyimbo, nikisema naandika tu wimbo kama wa kawaida, natumia kipawa, natumia kipaji. Lakini linapokuja kusudi la kudhihirisha kile ambacho ni cha kimungu, kipaji changu si kazi tena, bali ile message. Na sasa Mungu anapowekeza hilo, kwa sababu alishatangulia kuwekeza kipaji, hivi vingine vyote vinakuwa tu vina flow, kwamba okay, ujumbe ni huu, alafu hebu tumia kipawa ambacho nilikupa. Kwa uwasilishaji unakuwa ni rahisi. Now back to your question. Wimbo kama Samehe unaweza kuwa unaonekana ni wimbo wa kikawaida, wa kijamii. Lakini target kubwa ya Mungu ilikuwa ni msamaha. Yaani Mungu anataka watu wakasamehe. Mungu anataka kuachilia baraka kwenye maisha ya watu, lakini hawezi kwa sababu anasema sile sala ya Baba yetu uliye mbinguni, watu wanaelewa eh?
Yeah.
Mungu ili akusamehe unahitaji kusamehe pia. Tusamehe sisi kama sisi nasi tunavyosamehe wanaotukosea. Kwa hiyo kuna mambo Mungu hawezi kujibu kwa sababu unahitaji kuachilia kwanza, unahitaji kusamehe kwanza, ndio Mungu pia akusamehe na wewe. Unaona?
That's right.
Iko hivyo. Ni mfumo wa kimungu ambao uko. Kwa hiyo tunapoimba kuhusu kusamehe ni kusudi la kimungu. Wewe ukisikiza wimbo unaona okay, jamaa kaandika melody kali nini, utunzi mzuri, lakini kusudi la kimungu liko hapo. Umeona? Na unapokuja kwa mfano wimbo wa Kalale, mtu anaweza kusikiza sasa okay, wimbo umekaa kama majungu hivi. Shuti wa Kalale ni wimbo wa kumtia mtu moyo kwamba wacha wakalale, wakishasema wakalale, wacha wakalale, alafu Mungu atawale. Ni kumpa mtu awareness ya kujua yeye ni nani, amebeba nini. Kuna maneno kwenye wimbo nasema mamlaka ulionayo ni makubwa kuliko wao. Sasa machozi ya nini? Komesha, komesha, komesha machozi, komesha kila kitu, kwa sababu jua Mungu amekupa mamlaka makubwa kiasi gani. Wewe sio mtu wa kukaa kuanza kushindana na watu katika kuzungumza, katika kutamka, hata kama ulimi wako, kinywa chako kiko na nguvu. Unazo nguvu zingine extra ambazo ukizitumia hizo uko ushindi mbele ambao ni mkubwa. Kwa hiyo usianze kusumbuana na watu. Kwa ni maneno tu ya utunzi, kwa maana ya kwamba unapoambiwa wacha wakalale alafu Mungu atawale, ina maana mpe nafasi Mungu.
Yeah.
Ndio message kubwa, ndio kusudi kubwa la kimungu liko hapo.
Okay. Goodluck, wewe una experience ya viwanda vyote viwili vya muziki, Injili na huku muziki wa kawaida.
Yeah.
Na kwenye Bongo Flava ukituleta huku sisi tunafahamu kuna muda wasanii wakubwa wanakuwaga wazito sana kuwapokea wasanii wachanga, na mbaya zaidi msanii akiwa anafanya vizuri. Wapo wasanii ambao watamsupport, lakini kuna wengine unakuta nao udogo vipi, mbona kama anatakuja kuchukua nafasi zetu na nini. Kwenye gospel ikoje hili? Mimi labda maybe sijakutana na hiyo kuona moja kwa moja, labda yanatokea, nyinyi mloko ndani mnafahamu na nini. Kwa maana kwamba sometimes unahisi unahofiwa na brothers ambao wamekutangulia ama wasanii ambao mnafanya nao vizuri kwa wakati huo.
Yeah. Sijawahi kujua kuhusu wengine, lakini unaona Mungu anapoweka kitu kwa mtu amekiweka tu, na hakitoboi kwa sababu wewe umekiruhusu kitoboe.
Yeah.
Kitatoboa tu. Utake usitake, kitatoboa kwa sababu ya Mungu ni ya Mungu. Kwenye muziki wa Injili sijawahi kuona kama kuna watu wana zile kukuzuia usitoke.
Kuziba njia nini?
Sema wanaokuja sasa kutoka chini kama ambavyo mimi nilikuwa, huwa tunakuwa na mitazamo ambayo inakuwa kidogo negative. Mimi nimewahi kuomba waimbaji wengi wa Injili collabo kabla. Wakati nawaomba collabo, lengo langu lilikuwa ni moja tu. Nikisikika nimefanya wimbo na huyu nitapokelewa. Yaani watu watanipokea, umenielewa? Okay. Ilichukua muda sana mpaka kuja kujitengeneza, kuonesha kwa watu mimi ni nani, nafanya nini na nimesimama wapi. Kwa waimbaji wengi wakubwa wa muziki wa Injili huwa wanahofu sana kutoa nafasi kwa waimbaji wanaokuja, kwa sababu popote pale ambapo unajiambatanisha na mtu ni kama wewe umetoa kibali, umetoa ruhusa.
Okay.
Kwa hiyo chochote kibovu anachokifanya, kwa lugha nyepesi ni kwamba wewe ndio umekiapprove, umeshiriki.
Umeshiriki kwenye uovu wake.
Ndio sababu unaona waimbaji wakubwa wa Injili ni ngumu sana kutoaga support kwa watu, kwa sababu kutoa support ni pamoja na kupost, pamoja na kufanya collab, pamoja na kuwapeleka, kuwa introduce katika maredio na nini. So kwa sababu ni masuala ya kiroho, unakuta mtu anakuwa mzito kidogo. Mimi haya nimekuja kuyajua baadaye sana. Unakuta mtu anakuwa mzito kwa nini? Kwa sababu akikuintroduce amekuapprove. Kwa chochote kile unachokuja ukifanya negative, ni yeye alikupa muhuri kwamba okay, huyu nimemcertify, yuko sawa, yuko sahihi. Na uelewe kwamba huku una deal na mioyo ya watu kaka. Hauimbi tu, sio burudani. Yaani sio burudani, unaenda zaidi kwenye maisha ya watu. Kuna mtu watoto wake wanakupenda sana. Kuna mtu maisha yake yalibadilika kwa ajili yako. Kwa hiyo unapomapprove mtu mwingine, huyu mtu anapopokelewa, watu wanamchukua kwa mikono miwili kwa sababu wewe wanakuamini. Kwa hiyo watamwamini yeye pia kwa sababu yako. Atakapokuja kuzingua ni kama haukumuhakikisha kumpa hiyo nafasi. Kwa hiyo wanaona ni kama ni wewe pia unaweza kuwa ni mtu wa namna hiyo. Ndio sababu nikaja kutambua hata huko zamani nilikuwa nikiomba kolabo kwa waimbaji wakubwa, inakuwa ngumu kupata.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu wanaogopa kwamba nisije kukucertify lakini sija kuhakikisha, na ni ngumu kwa sababu ni mambo ya kiroho. Mtu aweze kuangalia tu hivi kwa macho aseme wewe una kitu cha kimungu.
Yes.
Yeah, ni ngumu, inakuwa hivyo. Kwa huku secular inakuwa ni rahisi kwa sababu target ni moja tu, burudani. As long as mimi na wewe tunaweza kukaa hapa tukaburudisha watu, that's okay. Lakini kwenye injili inakuwa ni shida kwa sababu inagusa maisha ya watu moja kwa moja. Ni ngumu sana mtu kukucertify, kukuapprove. Ukienda kusoma Biblia kwa habari ya Samueli na Eli, Samueli alikaa kazaliwa akapelekwa madhabahuni, amekaa muda sana mpaka kuja kuisikia sauti ya Mungu. Lakini sio tu kuanza kuisikia sauti ya Mungu, kujua hii ni sauti ya Mungu, kuanza kutumika kama Samueli ilichukua muda, it took time. Kwa hiyo kwenye muziki wa injili inachukua time kuwa approved, inachukua time kuwa certified mpaka ufike hatua ya wengine kukushika mkono. Unatakiwa tuko kwa wale waimbaji, msifikiri labda watu wanawabania, hapana. Unahitaji kuthibitishwa. Kwa hiyo ruhusu Mungu akuthibitishe, wengine wote watakuthibitisha.
That's right. Tumalizie kwa kuzungumza issue ambayo unasema itakuja kwenye YouTube channel yako. Niliweka pending muda ule.
Naam. Yeah.
Itakuwa ni mfumo gani? Ni kama kipindi ama utakuwa unafanya kwa utaratibu gani kuelezea haya mambo ambayo umeyapitia?
Tutakuwa na masomo ya kibiblia tofauti tofauti. Watu wengi wanamjua Goodluck kama mwimbaji na umeishia hapo, lakini kuna huduma nyingine ambayo ni ya moto sana iko hapo ndani.
Yeah. Okay. Okay.
Mungu aliinvest muda mrefu sana.
Huduma gani hiyo?
Hiyo utaiona tu. Hiyo ni huduma ambayo inahusu ualimu.
Okay.
Ni ualimu. Katika zile huduma tano za kanisa kuna wachungaji, kuna wainjilisti, kuna mitume, manabii na walimu. Kwa hiyo kiko kitu cha kiualimu hapo ndani.
Okay.
Kwa wale wanatufuatilia, kuna channel inaitwa GOZBERT Ministry, unaweza kusubscribe sasa hivi, utaona vitu. Kwa hiyo kuna hiyo mafundisho kwa habari ya Biblia kuliko vile umjuavyo Goodluck. Utapata nafasi hapo. Lakini kuna ile maisha tu ya mtaani. Mfano mimi ninavyokujua wewe na kujua kama Chris ambaye sasa hivi tunafanya interview.
Yeah.
Okay. Siwezi kuanza kuongea na wewe kwa sababu umegeuza kofia nyuma. Mi ni mtumishi wa Mungu. So kwa sababu umegeuza kofia nyuma naona okay like ni hivi. Kumbe ni fashion tu. Natamani watu wajue maisha yako ya kiroho nje ya hiki ambacho tunakiona nje. Nje ya kile ambacho umeamua kukipresent.
Right.
I'm very sure you believe in God, unamwamini Mungu. Na unavyomwamini Mungu, mfumo wako wote wa maisha unaweza kuwa unaongozwa na Mungu.
100%.
Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu, target ilikuwa ni hiyo moja, kwamba nimemuumba mtu kwa sura na mfano wangu, huyu mtu ni rafiki kwangu. Ndio target kubwa ya Mungu. Nao mwanadamu ndio alijitenga na Mungu. So tunahitaji tuone, turudishe au turejeshe maisha ya mwanadamu katika urafiki wa yeye na Mungu. Kwamba unaweza kuishi maisha yako lakini bado Mungu akawa rafiki yako.
Okay.
Yeah, kwa sababu yeye kwetu ni baba. Baba anapokuwa na watoto, kuna watoto wazuri wema kwa wabaya, kuna wanaozingua, kuna wanaomsikiliza. Haiwaondoi kutokuwa watoto wake, wote wanabaki kuwa watoto wake.
Okay.
Lakini hawa watoto wanaishi maisha gani? Hilo ni somo utalipata hapo, na tutakuwa tunazungumza na watu tofauti tofauti pia. Nitakualika siku moja pale tukae tuzungumze, then that will be good.
Of course. Bila shaka. Bila shaka ni simu moja tu.
Yeah.
Unajiona ukiingia kuwa kama mchungaji baadaye?
Katika kitu nakiogopa ni hicho. Yaani watu nasema Mungu nisaidie usinipe kundi la watu wa kuchunga.
Kwa nini?
Naogopa sana kuwa mchungaji kwa sababu uchungaji unakuja na majukumu, uchungaji unakuja na nafasi, uchungaji unakuja na wakati, uchungaji unakuja na kila kitu. Tukichukulia tu mchungaji kwa tafsiri ya kawaida, unaelewa kwamba mchungaji anatakiwa ahakikishe kila kondoo Amekula kwenye malisho, amepata maji, yuko salama.
Yeah.
Huyo ndo mchungaji kwa tafsiri ya kawaida.
Mhm.
Kwenye maisha ya kawaida, wale ambao wananielewa au wanafuatilia watakuwa wanaelewa. Fuatilia tu hata maisha ya watoto wa wachungaji. Yaani mchungaji anaweza kukuta anajali sana kondoo kuliko hata watoto wake. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ni huduma ngumu sana kuliko zote. Kwa hiyo Mungu akikuita huko, siwezi kusema nitakataa, lakini namuomba sana Mungu kwenye uchungaji, tafadhali, lakini kwa mapenzi yake yatimizwe.
Kikombe hiki kiniepuke.
Ila mimi binafsi ukiniambia uchungaji,
Okay. Yeah.
uchungaji hatari.
Sawa. So masomo hayo kama unavyosema atakuwa anapatikana kupitia channel yake ya YouTube.
Yeah, YouTube, yeah.
So make sure unaenda huko kusubscribe, kufuatilia mtiririko wa hayo ambayo ameahidi. Na nadhani kutakuwa kuna story nyingi sana exclusive huko, kwa sababu tayari umeshapewa kitu kidogo sana ya kile ambacho Goodluck kwa age yake amekipitia mpaka leo hii, pengine kinaweza kukujenga hata wewe pia.
Yeah.
Unawezekana unapitia kama hayo ama yanayofanana na yake, yakakupa pia nafasi ya kujiamini na kusogea mbele, kupambana zaidi.
Yeah.
So what next? Tumetoa album sasa hivi, tunawacha waone ambayo ilitoka kabla na inafanya vizuri pia.
Yeah.
Nini kinafuata kwa mashabiki wa Goodluck?
Album ni kubwa sana, ni package kubwa, na ni wa encourage tu wale ambao mnatutazama sasa hivi.
Yeah.
Album ina jumla ya nyimbo 10. Nyimbo 10 ni nyingi kaka. Mtu anaweza nimeachia wimbo wa Mgambo mwaka huu Januari, mpaka sasa hivi kuna watu hawajui kama kuna wimbo mpya. Kwa hiyo unagundua nyimbo 10 ni nyingi sana, utakiwa kuwa na pressure.
Nyingi sana.
So kuna video nyingi ambazo zitakuja kutoka kwenye album, lakini sasa hivi tu ingia Boomplay, andika kampeni Goodluck, kuna album ya nyimbo 10.
Yeah.
Every category utajichagulia wimbo ungependa, wimbo ambao umekugusa utaandika pale, alafu utanifuata Instagram, natumia GoodLuckGozbert, andika tu kwenye post yoyote, comment wimbo ambao umebariki maisha yako. God bless you.
That's right. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na GoodLuckGozbert leo hapa SNS. I hope umeenjoy, umejifunza pia, na point ya msingi ni hiyo, kwenda kusikiliza muziki wake kupitia platform ya Boomplay, lakini pia unaweza kaendelea kutazama kazi nyingine kupitia YouTube channel yake na kumfuatilia zaidi kwenye Instagram yake pia, au sio?
Yeah. Yeah.
See you guys next time.